Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti, na leo kumbuka ni Agasti 6 mwaka 2024. Kuletea kipindi hiki mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi moja kwa moja ni kupitishi katika habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo, na nakwenda kuanza na gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kubwa walioandika siku hii ya leo wanasema TLS na LHRC zalani vikali madai binti kubakwa, zataka wahusika wachukuliwe hatua, Askofu Mwamakula Madeleka watoa neno. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema NEMC yaja na mkakati kugeuza taka ngumu kuwa fursa kiuchumi, Samia awapa mawaziri maagizo 6. Ni habari katika gazeti la Nipashe ukurasa wake ule wa mbele. Lakini upande wa michezo gazeti hili la Nipashe wao habari kubwa nasema Gamondi awavulia kofia wachezaji wapya Yanga, asema wameelewa haraka kile anachokitaka kutoka kwao. Habari nyingine anasema Mutale awataka Yanga barua ahidi mabao. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Lakini tukienda gazeti la Habari Leo, gazeti Habari Leo habari kubwa zaidi walioipa uzito anasema Samia akemea viongozi walanguzi wanyonyaji, aielekeza NFRA kununua mpunga kilo moja shilingi 900, agiza usimamizi mazingira, aonya madiwani. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Tanzania kupata hospitali viwango vya dunia, mahakama yaweka mifumo kufuatilia rushwa. Ni habari hizo kutoka gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Burundi yajiunga eneo la mtandao EAC. Haya, habari katika gazeti la Habari Leo michezo wanasema Gamondi ajivunia kambi hii ya Sauzi. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine nasema Tanzania yatoa tuzo zifu. Haya, wanariadha mguu sawa Olympic. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Lakini tukienda kuangalia gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa wanasema TLS ya Rais Mwabukusi yaanza kazi kwa kishindo, wao wajitosa sakata la msichana kubakwa kuingiliwa kinyume na maumbile na wanaume watano, yatangaza msimamo. LHRC inayo yamshauri Rais Samia kutoka hadharani. Habari hizo. Lakini inasema habari nyingine nasema mchungaji mzee wa kanisa wafariki ajali ya usisha basi. Ni gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine nasema Rais Samia apeleka kicheko kwa wakulima wa mpunga. Ni habari hizo kutoka huko Morogoro, gazeti la Majira limeandika. Lakini Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Simba Yanga zapigana vijembe kuelekea Agosti 8 kwa Mkapa, makocha watambiana vikosi vyao. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine inasema TFF ya mkabidhi mkuu wa majeshi mipira 500. Haya ni habari katika gazeti la Majira hilo kwa upande ule wa michezo. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru wao wanasema kicheko walima mpunga. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema SMZ yaongeza kodi kwa kuku samaki watokao nje. Haya, Dkt. Nchimbi awapa jukumu mawaziri. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti Uhuru upande wa michezo anasema viwango Yanga Simba gumzo. Ni habari hiyo. Haya, lakini habari picha ikionekana Rais wa Yanga Engineer Hersi akimpa jezi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ambaye amejinasibu kwamba yeye ni mwananchi. Haya, habari nyingine anasema Novak Djokovic yeye atoa medali ya dhahabu Olympic. Ni katika michezo gani? Basi ukisoma gazeti hili la Uhuru utaweza kujua. Lakini tukienda gazeti Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, wao habari kubwa anasema Dr. Samia awapa neema wakulima, aagiza NRFA kuongeza ununuzi wa mpunga. Ni habari hizo. Azma ya kuifungua kiuchumi Pemba imefanikishwa. Hemedi huyo anasema Dr. Mwinyi kupamba maadhimisho ya vijana. Gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika nyota Yanga wampa tabasamu Gamondi, ZFF kuandaa mashindano ya uchumi wa buluu, wacheza kamari ligi kuu kukiona. Ni habari hizo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa umeandika kwa maandishi meupe lakini akiwa na background ile nyeusi, inasema msichana kubakwa na kundi la vijana da kelele za haki. Ni habari hiyo wameandika hivyo. Lakini habari nyingine nasema tahariri, jamii haipaswi kufumbia macho vitendo vya kinyama. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema kauli ya Mbowe RC Chalamila wakimuaga Mama Mdee, mkanganyiko maajabu elimu hakuna kupoa. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Mwana Sports linaloandika habari makhsusi kwa ajili ya michezo na burudani, wanasema surprise inakuja. Haya, kuna picha za wachezaji wa Yanga na Simba hapo pamoja na makocha wao, lakini Simba mpya ya mshtua Gamondi. Ni habari hizo katika gazeti la Mwana Sport. Gazeti Mwanahabari wao habari kubwa wanaandika Rais Samia akonga nyoyo wakulima Kilombero, apandisha bei ya mpunga kutoka shilingi 570 mpaka shilingi 900 kwa kilo. Haya, atoa agizo kwa wakala wa uhifadhi wa chakula NRFA kununua kwa bei hiyo. NEMC Kaskazini yalenga maeneo kutoa elimu ya mazingira kwa wananchi. Mhandisi Ngereja aeleza umuhimu wa madaraja na barabara za mawe. Ni gazeti Mwanahabari hilo ukurasa wake wa mbele. Lakini Mwanahabari upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga ya washukuru washabiki kwa kuitikia wito siku ya wananchi. Benchi la ufundi Simba Sports Club watu 13. Haya ni habari hizo katika gazeti hili la Mwanahabari. Gazeti wa Machinga wanasema Samia awanyoshea kidole wanasiasa, apeleka kicheko kwa wakulima wa mpunga Kilombero. Mbowe, Bonifasi na Chalamila waibukia msibani kwa Mdee. Haya, NMB Foundation ZESCO wazindua mafunzo kwa wakulima wa mwani Zanzibar. Ni habari hiyo katika gazeti la Machinga ukurasa wake wa mbele. Lakini Machinga ukurasa wa michezo wao habari kubwa anasema Samia avunja rekodi, azipigia simu kuzipongeza klabu ya Simba na Yanga. Rais wa CAF amwagia sifa. Ni habari hiyo anasema Chaneta watoa shukrani kwa serikali, timu za subiri kwa hamu ratiba ligi kuu. Morocco, timu ligi kuu zisaidie kuleta wachezaji bora Stars. Ni habari hizo kutoka gazeti hili la Wamachinga ambalo kwa siku ya leo linatutamatishia udondozi wa habari za magazetini. Hadi wakati mwingine nikikuaga, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.